RPC Muliro, habari za asubuhi. Kuna ujumbe umekuja kwenye kifaa unachokitumia kwa ajili ya kuunmute microphone.
Habari za asubuhi ni njema. Tunamshukuru Mungu tumeamka salama.
Nimefurahi kupata majibu hayo kutoka kwako. Sasa tumefurahi kuwa na wewe katika mkutano huu RPC, na matarajio yetu ni kujua status ya hali ya usalama wa wananchi na mali zao katika jiji la Dar es Salaam, lakini sambamba na hilo pia tunatamani kuelewa jitihada mbalimbali za jeshi la polisi, mafanikio ya jitihada hizo katika kudhibiti Panya Road katika mkoa ama jiji la Dar es Salaam. Karibu sana RPC Muliro, uzungumze na Watanzania. Karibu sana.
Kwa ujumla hali ya jiji la Dar es Salaam kiusalama imeimarika kwa kiwango kikubwa. Kama unazo kumbukumbu, kwenye mwezi wa 8 kuja mpaka wa mwezi wa 9, kulitokea matukio ambayo yalijenga taharuki ya makundi ya wahalifu, wengi wao wakiwa ni vijana kati ya umri wa miaka 14 na kuendelea. Walikuwa wakifanya matukio ya kihalifu. Walikuwa wanakwenda kwa makundi sio chini ya 10, lakini wakiwa wamejihami kwa silaha za jadi ambazo silaha hizo yalikuwa ni mapanga, wakati mwingine visu na bisipisi. Kwa hiyo wakiwa barabarani wakikutana na mtu yoyote walikuwa wanampora simu au pesa. Lakini baadaye walibadilika mfumo wa kutekeleza uhalifu, wakawa wanavunja nyumba usiku, zaidi zile za pembezoni, wanawajeruhi watu kwa mapanga, na wakati mwingine walisababisha mpaka vifo. Wanabeba television na pesa na simu. Kwa hiyo ilikuwa ni taharuki ambayo ilijengeka ya aina ya uhalifu ambao ulijitokeza. Sasa nini kilifanyika? Cha kwanza, moja ya jukumu la jeshi la polisi kikatiba ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika eneo husika, na ukizingatia sisi maafisa wakaguzi na askari wa kanda maalum ya Dar es Salaam, miongoni mwa majukumu tumeyopewa ya kikatiba ni kuhakikisha usalama unaimarika miongoni mwa wananchi wao pamoja na mali zao. Nini tulichokifanya zaidi? Licha ya usalama kuimarika, katiba inatueleza kwamba watu wana haki za kuishi. Kwa hiyo jukumu letu lingine ni kuhakikisha kwamba watu wale wanaishi bila kuwa na hofu, lakini pia mali zao zinakuwa salama. Kwa hiyo kilichofanyika ni kutumia mifumo ya kisheria ambayo mingi imekasimiwa kwenye jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kazi ya kuzuia makosa hayo inafanyika, lakini kazi ya kupeleleza na kuwapata wanaojihusisha na vitendo hivyo inafanyika, kwa maana wanakamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria, lakini pia kuwa na mipango endelevu ya kimfumo ya kuhakikisha kwamba makundi haya ya kihalifu hayapati nafasi, hawafanyi uhalifu na shughuli zingine za kimaendeleo ziweze kuendelea. Kwa hiyo kwa kifupi, sura na hali ya jiji la Dar es Salaam ipo namna hiyo. Labda kama kuna swali au jambo unahitaji ufafanuzi.
Katika hilo sina swali, labda tu ni ombe. Kuna swali nimemuuliza RPC wa jiji la Mbeya. Katika kutekeleza majukumu haya matatu, kazi ya kuzuia vitendo hivi vya kihalifu, lakini kuhakikisha wanaojihusisha wanakamatwa na kuwa na mipango endelevu katika utekelezaji wa majukumu haya yote, ni mazingira yapi, kwa sababu tumesikia kuna malalamiko katika maeneo mbalimbali, ni mazingira yapi yanalisukuma jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam kutumia nguvu katika kuwadhibiti au kudhibiti huu uhalifu wa Panya Road? Karibu sana.
Kimsingi sehemu kubwa ya kushughulikia tatizo hili imekuwa sio ya kutumia nguvu, lakini matumizi ya nguvu yanatumika tu pale ambapo mazingira yanalazimisha nguvu hiyo kuweza kutumika. Kwa mfano ukiangalia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kama sikosei inaweza kuwa ni kifungu cha 18 kama sikosei, ambapo kinaweka mazingira ya Mtu kujihami anapokuwa yeye kwenye mazingira ya kutaka kusababishiwa kupoteza maisha, au kujihami wakati yeye anapokuwa anatenda jambo ambalo linazuia mtu mwingine kuweza kupata madhara makubwa. Lakini kujihami wakati mtu ambaye anataka kushughulika naye kwa maana ya kumkamata kisheria, mtu huyo anatumia nguvu ambayo inataka kusababisha madhara kwa yule mtu ambaye anataka kutekeleza majukumu yake ya kisheria. Kwa mfano, unataka kumkamata mtu, lakini mtu huyo unautumia utaratibu wa kisheria kufanya yeye aweze kukamatwa, lakini yeye badala ya kutii maelekezo ya ukamatwaji kulingana na uzito wa kosa lake, yeye anajiweka kwenye mazingira ya kutaka kukushambulia wewe. Sasa pale kuna mambo mawili yanayojitokeza katikati. Kimsingi kila mtu ana haki ya kuishi. Ile katiba inasema kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo msimamizi wa sheria ana haki ya kuishi, lakini yule mtuhumiwa naye ana haki ya kuishi. Sasa inapotokea mmoja anataka kusababisha mwenzake awe kwenye mazingira ya hatari ya kutokuishi, kwa hiyo pale ile nguvu ambayo unaisikia inahesabiwa kama ni nguvu ya kadri, kwa sababu nguvu hiyo inalingana na nguvu ambayo yule mtuhumiwa anataka kuitumia kupoteza maisha kwa huyu msimamizi wa sheria. Kwa hiyo nguvu inayotumika ni ya kufanya yeye aweze kukamatwa, na wakati mwingine sasa mazingira yanaweza kuwa ni mabaya zaidi, ikatokea mtu baadaye akapoteza maisha. Kwa hiyo kimsingi sheria inasema reasonable force, nguvu ya kadri. Nguvu ya kadri unaipimaje? Unaipima kulingana na mazingira ya mtuhumiwa au mtu ambaye anataka kukamatwa, anakataa kukamatwa, lakini yeye wakati huo huo anataka kusababishia yule msimamizi wa sheria kuwa katika mazingira ya yeye kupoteza maisha. Nadhani umefuatilia kwa karibu sana baadhi ya wahalifu wazoefu, wahalifu sugu, hakubali kukamatwa na polisi, au anapogundua yuko kwenye mazingira ya kukamatwa na polisi, yeye huanza kumshambulia polisi ili aweze kujitoa kwenye mazingira ya yeye kuweza kukamatwa. Sasa wakati wa kumshambulia polisi kuna mawili yanaweza katokea. Polisi anaweza akapoteza maisha, au polisi akapata majeraha ya kudumu, au yule mhalifu akamkosa polisi akajikuta anasababisha madhara kwa raia au mtu mwingine ambaye hana hatia. Kwa hiyo ni jukumu la afisa wa polisi kuhakikisha kwamba mtuhumiwa huyo hapati nafasi, hapati fursa ya kusababisha madhara ya kupoteza haki ya mtu mwingine kuishi kwa kufanya yale anayoyafanya.
Asante kwa majibu hayo mazuri. Lakini kuna kieneo kidogo sana ambacho kinatofautisha jeshi la polisi kufuata taratibu zake na baadhi ya yanayosemwa katika maeneo mbalimbali hususan mitandaoni. Vipi kuhusu haki za binadamu, masuala ya haki za binadamu? Kumekuwa na mijadala mingi sana inahusu haki za binadamu kwamba polisi mtuhumiwa sio mhalifu. Sasa lile likoje kwenye mnapopambana na hawa Panya Road, vipi tunazingatia masuala yote ya haki za binadamu au kuna wakati kutokana na nguvu hiyo reasonable force tunayoitumia tunalazimika kidogo kutoka kwenye hilo? Hilo likoje RPC?
Labda nikupe mfano tu.
Naam.
Pale eneo la Makongo, kama ulifuatilia kwa karibu sana, kuna kundi la wahalifu lilijikusanya maeneo ya Mabibo, wakakusanya mapanga, lakini wakawa na mpango wa kwenda kufanya uhalifu wa kukata watu mapanga, lakini kupora maeneo ya Goba.
Naam.
Taarifa zikalifikia jeshi la polisi. Jeshi la polisi likafuatilia kwa umakini sana jambo lile na likabahatika kukutana na hao wahalifu wakiwa kwenye gari aina ya Noah, kwa sababu wanapofika maeneo ya matukio wanatoka, wanaficha mapanga mgongoni kwenye suruali, halafu wanatembea na gari wanaliacha kwa distance. Wakimaliza uhalifu wanakimbia. Kwa hiyo wananchi wanafikiri hao watu wanafanya uhalifu kwa kutembea tu, kwa kukimbia, halafu wanakimbilia kwenye gari. Kwa hiyo polisi walifuatilia na kukutana na lile gari, wakalisimamisha, wakawaamuru watu watoke ndani ya gari.
Kumbuka ni majira ya kama ya saa 4 za usiku. Wahalifu wale wamekwisha vuta bangi, wanatoka wameshika mapanga baada ya kubaini wamekutana au wanapambana na polisi. Katika mazingira kama yale huwezi kumkamata mtuhumiwa namna hiyo, lakini mhalifu ambaye tayari amekwisha tekeleza makosa makubwa ambayo unayafahamu, makosa ya kukata watu mapanga, makosa ya kusababisha vifo. Nadhani unazo kumbukumbu za yule mtoto aliyemaliza shahada yake ya uandishi wa habari maeneo ya kule Goba, ambaye alipigwa mapanga na kuuawa. Na taarifa ni za watu wa namna hiyo, na wanatoka badala ya kujisalimisha wanashika mapanga. Lakini unazo taarifa kwamba kabla ya kuingia kwenye mtego huo wamevuta bangi maeneo ya Mabibo. Kwa hiyo msimamizi wa sheria, ukiwa umezubaa na ambaye umesoma vizuri, kuna mawili pale yatakutokea. Kwanza, wamesha kuonyesha wanataka kukata mapanga. Pili, hawataki kukamatwa. Tatu, wamekwisha fanya makosa mengine makubwa. Lakini nne, wewe unalo jukumu la kuhakikisha kwamba swala hili la kukatakata watu mapanga, kuwasababishia vilema, kuwasababishia wanapoteza maisha, wewe umepewa jukumu la kuhakikisha kwamba haliendelei na hao watu wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini sasa wanakataa kukamatwa, wanatoka na silaha. Hapo ndipo swala la nguvu ya kadri. Nguvu ya kadri ni ipi? Ni nguvu inayolingana na mazingira na wahusika wenyewe jinsi walivyo. Kwa hiyo nguvu ya kadri inayotumika pale, mtu anapanga, anakuelekezea usoni, lakini anataka atoroke. Usipokuwa makini, watuhumiwa hao watatoroka na wataendeleza mifumo ya kuendelea kufanya vitendo vya kihalifu, wataendelea kufanya makosa, wataitikisa nchi, na hapo inaweza kuonekana kwamba wasimamizi wa sheria wameshindwa kazi. Kwa hiyo mazingira kama hayo, wale watu walijeruhiwa na baadaye wakapoteza maisha. Kwa hiyo malengo makubwa ya jeshi la polisi sio kuwaua, lakini pia ni kutowafanya waendelee na vitendo vyao vya kihalifu, lakini baadaye wanapoteza maisha na wameshafanya makosa makubwa. Kwa hiyo haki za binadamu hazisemi kwamba polisi wawaache wahalifu au polisi wajeruhiwe au polisi wafe. Kila mtu ana haki ya kuishi. Yule mtuhumiwa ana haki ya kutii sheria ili nguvu ya kadri isitumike, na akitii sheria, msimamizi wa sheria naye hawezi kutumia nguvu. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa ni chanzo cha kujenga taswira ya kuonekana sasa misingi ya kisheria inakiukwa ni mtuhumiwa. Kwa hiyo kwa mfano huo, ninafikiri kwamba sheria, lakini jeshi la polisi wanafanya kazi zake kwa umakini zaidi, na sasa hivi Dar es Salaam kwa sehemu kubwa ina utulivu uliopita kiasi na watu wanaanza kusahau yaliyokuwa yametokea.
Asante kwa.